Idara ya Sayansi ya Udongo na Jiolojia iliyopo ndaki ya kilimo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ni moja ya idara ambayo ina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya kilimo nchini. Idara hii imekuwa ikijikita kwenye utafiti wa udongo, mbolea na maji ili kuhakikisha mkulima analima kwa tija. Karibu kwenye kipindi maalum ambacho kinaangazia idara hii. Kwanza kabisa, Dr. Boniface Masawe, mkuu wa idara hiyo, anaanza kwa kutueleza namna idara jinsi inavyofanya kazi na mchango wake katika jamii.
Idara hii ya sayansi za udongo na jiolojia ni kati ya idara sita ambazo ziko chini ya ndaki ya kilimo. Hii idara inajihusisha kama jina linavyosema, sayansi za udongo na jiolojia. Kwa hiyo tunapozungumzia udongo kwa maana ya kuweza kujua udongo una tabia gani, udongo unatengenezwaje, namna gani mtu anaweza aka manage au kufanya udongo uweze kuzalisha zaidi, basi hii idara ndio idara ambayo inahusika moja kwa moja na masuala hayo. Idara hii ina host degree nne. Tuna degree ya kwanza ambayo inaitwa BSc Agronomy, lakini tuna degree ya masters ambayo ni ya Master of Soil Science and Land Management. Tuna degree ya PhD ambayo tuna PhD in Soil and Water Management, lakini pia tuna PhD in Soil Science. Kwa hiyo ndani ya idara hii tunatoa hizo shahada nne: shahada ya awali, shahada ya uzamili na shahada za uzamivu. Tuna majukumu yetu makubwa kama idara ni kufundisha. Si ni idara ya kitaaluma, kwa hiyo kazi yetu kubwa haswa ni kufundisha, lakini pia tuna kazi ya kufanya utafiti. Kwa hiyo tunatafiti, lakini pia tuna kazi ya kufundisha jamii tofauti na tunavyofundisha wanafunzi, lakini pia kupeleka kwa jamii yale ambayo tumeyapata katika tafiti zetu na katika kufundisha kwetu kwa wanafunzi. Kwa hiyo haya ni majukumu yetu makubwa kama alivyo majukumu ya chuo: kufundisha, kutafiti na kufanya tunaita outreach, kwenda kwa wananchi, kwenda kuonyesha ni kitu gani tumekifanya na namna gani wanaweza wakatumia taaluma au ujuzi ambao tumeuibua ili kuweza kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo katika maabara tunachokifanya ni kuchakata sampuli za udongo, kuchakata sampuli za maji, tunachakata pia sampuli za mbolea na tunachakata pia sampuli za samadi na vitu vya namna hiyo ili kuweza kujua hizo sampuli zina viwango gani za virutubisho, lakini sio virutubisho tu, lakini pia ina viwango gani vya vitu ambavyo havitakiwi katika udongo kwa mfano. Kwa hiyo tunafanya huu uchakataji kwa ajili ya kuweza kujua ni kiwango gani kinapatikana katika udongo cha vitu mbalimbali. Sasa hivyo vinaweza vikawa ni vitu ambavyo vinahitajika kwa kilimo, lakini pia wakati mwingine tunaweza kuangalia kwamba hivyo vitu vinaweza kuwa na madhara katika udongo kwa mfano, hasa tunapoangalia swala la uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tunafundisha, lakini pia maabara yetu inatumika kwa tafiti kama nilivyosema. Kwa hiyo tuna tafiti mbalimbali zinafanyika. Watu kutoka nje wanatumia maabara yetu ya sayansi za udongo kwa ajili ya kuleta sampuli zao na kuweza kuchakata, kuweza kujua kulingana na malengo ya tafiti zao kwamba udongo wao au sampuli walizozileta za mbolea za vitu vya namna hiyo zina vitu gani. Lakini pia tunatumia maabara hiyo kama sehemu ya huduma kwa jamii, kwa maana ya kwamba watu wanaleta sampuli zao kuweza kutoka katika mashamba yao na kuweza kujua kwamba udongo wa mashamba yao una hali gani. Kwa maana sasa ni ili sasa linaenda katika afya ya udongo kwamba ili aweze kuotesha aina fulani ya mazao, basi anatakiwa udongo uwe na tabia fulani. Sasa akileta sampuli anaweza akajua sasa udongo wake una tabia fulani, na kwa hiyo akishaanza kujua hilo sasa anaweza akaamua aoteshe zao ambalo linaendana na tabia za huo udongo, au anaweza akaamua kubadilisha sasa vitu kadhaa katika udongo ule ili ule udongo uweze kuendana na zao ambalo yeye anataka kuotesha. Lakini tunapozungumzia pia utumiaji wa mbolea, tunajua kabisa kwamba udongo una tabia ya kuchoka. Udongo ni hai, na kwa hiyo udongo una tabia ya kuchoka. Na tunapootesha mazao katika mimea katika udongo, tunachokipata kutoka kwenye udongo ndio kile ambacho sisi tunakila, na kwa maneno mengine kwamba kwenye udongo kunakuwa na uondoaji wa virutubisho mbalimbali wakati tunavyozidi kuotesha na kuutumia ule udongo. Kwa hiyo ni maabara inaweza ikakwambia ukipeleka sampuli kwamba udongo huu sasa umepungukiwa kiasi gani, na kwa maneno mengine sasa unaweza ukashauriwa uongeze kiasi gani. Kwa hiyo wakulima wanaleta sampuli kwa ajili hiyo wote katika level zote, lakini pia sisi kama taasisi tunafanya hizo katika jamii kwa mahitaji ambayo yanakuwa yamejitokeza, lakini kwa gharama ambayo anailipia yule ambayo anataka tumfanyie hiyo huduma. Kwa hiyo tuna shamba la mafunzo ambapo wanafunzi wetu wanajifunza vitu mbalimbali, kwa sababu tunatoa wanafunzi ambao wanachukua taaluma za kilimo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba ni vizuri wanafunzi wakaweza kuona kwamba tunapozungumzia uandaaji mzuri wa shamba, utumiaji wa mbolea, uchukuaji wa sampuli shambani, namna ya kumwagilia na vitu vya namna hiyo, lazima uweze kuviona na kuweza kuvi practice.
Ikiwa vitu vingi ambavyo vinatuzunguka vina sifa kulingana na namna yake, halikadhalika udongo una sifa zake zinazodhihirisha ubora wake. Huyu hapa Seleman Jidai, mwanafunzi wa agronomia kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, anaeleza sifa za udongo.
Udongo unaleta muunganiko wa mimea, mazao na baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika udongo. Lakini pia udongo una sifa zake ama una miundombinu yake. Ukiangalia sifa za udongo, udongo ambao tunautumia katika nyanja zote za kilimo, lazima utaangalia muundo wa udongo, utaangalia vitu vya kuulisha udongo au nutrients zinazopatikana katika udongo, lakini pia utaangalia biolojia ya udongo, vitu gani vya kibiolojia ambavyo vinapatikana katika udongo, ulinzi wa udongo, jinsi ya kutunza udongo usiweze kukosa hizo nutrient, ama jinsi ya kuipea udongo ambao umepungua hizo nutrient zake. Muundo mzuri wa udongo unasaidia kuweza kuzalisha mazao kwa urahisi zaidi, kwa sababu unakuta udongo muundo wake umekuwa na changamoto kidogo, labda unakuta physical structure yake ya udongo au support wanasema, ama haukidhi zao fulani kuweza kufanyaje, kuweza kukua ama kupandwa katika zao lile. Unakuta pia kwenye muundo wa udongo tunaangalia hasa hasa upitishaji wa hewa na upitishaji wa maji, ama kwa lugha nyingine wanasema soil porosity. Kuna zile pores ambazo zinapatikana kwenye udongo, vishimo vidogo vidogo ambavyo vinapitisha maji ndani yake na hewa. Lakini udongo lazima uwe na virutubisho. Ukiachana tu na swala la hiyo kuwepo kwa hali ya upatikanaji wa hewa na maji ndani ya udongo, lakini udongo, sifa ya udongo lazima uwe na virutubisho. Sifa ya virutubisho, lazima kuwa na virutubisho kama vya nitrogen, potassium, phosphorus. Hivyo ni virutubisho ambavyo vinapatikana ama ni virutubisho muhimu kabisa kwa ajili ya ukuaji wa mmea ambao vinapatikana kwenye udongo. Njia moja ya namna ya kutunza udongo ni, cha kwanza ni kuepuka ama kupunguza utumiaji mwingi wa kemikali, lakini nyingine ni hiyo kupunguza deforestation, na maana kufanya afforestation, kupanda miti kwa wingi ili kuweza kuifanya ardhi yetu kuwa na soil structure ama physical structure nzuri kwa ajili ya kutunza nutrient ambazo zinapatikana katika udongo. Lakini kitu kingine ni kwa upande wa mashambani ni kupendelea sana kutumia mbolea za asili kama mboji ama samadi, maana hizo zinakuwa zina baadhi ya nutrients zinaenda kufanya fixation katika soil. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu kabisa wanasema ni government policy, kwamba serikali inabidi itengeneze sera maalum kwa ajili ya utunzaji wa afya ya udongo ili kupunguza gharama kubwa ambazo zitatokea mbele yake ya utunzaji wa udongo.
Baada ya kujua sifa za udongo, vilevile namna ya kulinda afya ya udongo, Elisifa Mbuba yeye anaelezea umuhimu wa kupima udongo kwa jamii ili kumsaidia mkulima kujua mahitaji ya udongo, lakini pia kumwezesha mkulima huyo kujua ubora wa udongo na kulima zao husika kulingana na aina ya udongo uliopo katika shamba lake.
Inatusaidia kujua mahitaji, udongo unahitaji nini. Nikisema hivyo namaanisha kwamba unaweza ukaweka mbolea labda ambayo yenye phosphorus kubwa, na kumbe udongo wetu kwa wakati huu hauhitaji phosphorus, labda unahitaji calcium. Kwa hiyo ukishapima udongo wetu unatusaidia kujua uhitaji wa udongo, maana wakulima wetu wengi wanalisha mmea na sio kulisha udongo, na wakati udongo ndo kitu muhimu ambacho ukikilisha hicho kitakacholisha mmea wetu uweze kuzalisha vizuri. Kwa hiyo tukipima udongo wetu itatusaidia kujua tuongeze kiasi gani cha mbolea na kiwango ambacho ni kiwango muhimu kabisa kinachohitajika ili kupunguza gharama za uzalishaji na tuweze kupata mazao mengi. Kitu kile kingine kinachosaidia tujue, kinatusaidia kujua mapungufu au viharibifu ambavyo vipo kwenye udongo wetu. Kwa mfano, ongezeko la acid au base. Kwa kupima udongo itatusaidia kujua zile agricultural management, kwa mfano kuweka mulching au zile zinaitwa cover crops ili kupunguza madhara ambayo yako kwenye udongo. Kwa mfano kama kiwango chako cha acid kimekuwa ni kikubwa, itatusaidia kujua ni management gani zifanyike ili kupunguza hicho kiwango kwenye udongo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na kupunguza gharama. Kwa hiyo mkulima wetu akipima udongo itamsaidia kujua nini kifanyike na kipi kipunguzwe na nini kiongeze. Lengo kubwa ni kutunza udongo ili tupate mazao mengi, kuepuka upunguzaji wa matumizi ya chemicals kwenye mashamba yetu ambayo yanasababisha udongo labda kupata chumvi nyingi. Kwa mfano, inafika wakati mkulima anamwagilia maji yenye chumvi ambayo inafanya udongo uwe na chumvi nyingi kiasi kwamba anaweza akaweka mbolea zisiweze kuchukuliwa na mmea. Kwa kipima udongo itamsaidia kujua kiwango kilichopo cha acid au cha base, namna gani kukipunguza ili kuendana na uzalishaji wa faida. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu, mtu akipima udongo itamsaidia kujua ni zao gani linatakiwa lipandwe kwenye eneo lake, kwa sababu kila mmea una kiwango cha acid inayotakiwa au base inayotakiwa, au kuwa na sehemu ambayo unajua hapa naweza nikapanda zao lolote litakaloendana na hali ya udongo wangu. Kwa hiyo mtu akipima udongo itamsaidia kujua hapa nipande mahindi, hapa nipande chai, hapa nipande kahawa, ili iweze kuendana na hali ya udongo wake. Kwa hizo ndo faida kuu tatu ambazo mtu akipima udongo wake zitamsaidia kujua namna ya kuendesha uzalishaji wake kulingana na sehemu ambayo yupo. Kitu pia kingine ambacho ni cha muhimu, itatusaidia namna gani ya kutunza udongo wetu kulingana na hali ya hewa ambayo tunayo sasa. Ni hali ambayo inabadilika mara kwa mara kulingana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea. Kwa hiyo akishajua itamsaidia kumanage au kutunza udongo wake uwe endelevu kwa uzalishaji wa sasa na hata baadaye, kwa kupanda miti, pia kwa kufanya kilimo mzunguko. Nikisema kilimo mzunguko ninamaanisha kuna namna unaweza ukafanya ukalipumzisha shamba lako hata kwa mwaka mmoja, miwili mpaka mitatu, ili udongo wako uwe vizuri zaidi. Pia unaweza ukafanya kilimo mzunguko cha mazao. Unaweza ukapanda labda mazao ya mizizi mirefu mwaka huu, mwaka unaofuata ukapanda mazao ya mizizi mifupi.
Na mwaka unaofuata ukapanda legumes crops, kwa mfano maharage, kunde, cowpeas, ili kuweka udongo wako katika hali nzuri uwe endelevu kwa kilimo kwa sasa na maisha ya baadaye.
Mmea hupata chakula kutoka kwenye udongo. Chakula hicho huitwa virutubisho. Udongo una uwezo wa kutoa virutubisho vyote muhimu kwa kiasi kinachotosheleza. Hivyo upimaji wa udongo ni muhimu kwa sababu unawezesha kupata mazao bora na yenye tija. Asante kwa kututazama na kusikiliza kipindi hiki hadi wakati mwingine.